Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha ndugu mpenzi kwenye chanele yetu Mahubiri na Mshauri. Karibu kutufata kwenye video yetu ya leo, na Mungu akubariki. Tuna somo nzuri ambalo linalosema jinsi ya kushinda majaribu, na tutasoma neno la Mungu katika Yakobo sura 4 shairi la 7 na la 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye zambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Ni neno la Bwana. Mashairi haya ni sehemu ya muhimu sana katika barua ya Yakobo ndani ya Agano Jipya. Mtume Yakobo anatoa maelezo kwa waamini kuhusu jinsi ya kushinda majaribu. Tutashinda majaribu namna gani? Neno la Mungu mahali tumesoma inasema mtiini Mungu. Tutamshinda shetani namna gani? Ya kwanza, utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu ni kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu, kukubali mipango yake kwako na kutambua ya kwamba Mungu ni mwanzo wa nguvu zako. Mungu ndiye msaada wako. Kutii Mungu ni kufata mapenzi yake katika maisha yako. Unapomtii Mungu ni njia moja ya kushinda majaribu. Jambo la pili, namna ya kushinda majaribu ni kumupinga shetani. Shairi ilisema, mumupinge shetani naye atakimbia mbali nanyi. Hapa Yakobo anatoa ahadi kwamba ukipinga shetani katika maisha yako na kumtii Mungu, shetani hataweza, atashindwa tu mbele yako. Vita na majaribu ambayo sisi Wakristo tunapitia, tunapigana na nguvu za giza za kiroho. Ni nguvu za giza zisizoweza kuonekana kwa macho ya mwili. Hii unaweza kuipata ukisoma katika kitabu cha Waefeso. Kwa hivi kuondoa nguvu za giza kunahitaji kualika uwepo wa Mungu katika maisha yetu na kupinga mipango yote ya shetani katika maisha yako. Jambo la tatu ni kukaribia Mungu. Karibieni kwa Mungu naye atawakaribia ninyi. Hii ni mwito wa Mungu wa kuanzisha na kuendelesha uhusiano karibu na Mungu. Yobu alikuwa mtiifu kwa Mungu na Mungu alishuhudia matendo ya Yobu. Alishuhudia maisha ya Yobu ya kwamba ni mtu mkamilifu, ni mtu ambaye alikuwa na uhusiano kabisa na Mungu. Alimpenda Mungu na alikuwa na uhusiano mzuri naye. Hii iliacha Yobu, ijapokuwa alijaribiwa, lakini alishinda majaribu kwa sababu alikuwa mkamilifu, alimkaribia Mungu, hakutaka uhusiano wake na Mungu uharibike. Hata katika mateso makubwa aliendelea kubakia na Mungu wake. Mke wake hata alimwambia utukane Mungu ufe kwa sababu umeteseka, lakini alimwambia mke wake, wewe unasema kama wanawake wapumbavu. Karibia Mungu naye atakukaribia. Ujitenge na dhambi. Hii kumkaribia Mungu ni kujitenga na dhambi, kufungua moyo wako kwa Mungu na kutafuta uso wa Bwana katika maombi na katika ibada. Jambo la nne, kusudi utuweze kushinda majaribu ni kujitakasa. Yakobo alituambia kwamba safisheni mikono yenu nyinyi mlio watenda dhambi, na kuondoa mioyo yenu ninyi mnaokuwa na mioyo miwili. Hii inaonesha umuhimu wa kujitakasa, umuhimu wa kujitakasa na kujitenga na kila maovu ili tuweze kubaki katika uhusiano mzuri na Mungu. Maana yake inatuita kutubu na kuacha dhambi, kujitakasa kabisa, maana ndiyo kazi ambayo iliacha Yesu Kristo anakufa msalabani. Damu yake isafishe dhambi zetu. Dhambi tujue ya kwamba inaanza moyoni na ndipo inatoka nje. Neno la Mungu lisema safisha moyo wako na takasa mikono yako. Shetani anapoanza kujaribu mtu, ni mawazo anayoyaweka moyoni mwako. Anakuambia ndani ya moyo wako ufanye hivi, ufanye hivi.
Alafu kusudi uweze kumshinda, sharti umupinge. Neno la Mungu linatuambia tumupinge, tukatae mipango ya shetani. Kwa mara moja unaposikia ndani ya moyo wako anaanza kukuletea mambo mabaya, ukatae. Umwambie shetani, sitaki kutimiza haya mambo yako. Umwambie ya kwamba mimi nina Mungu na yule Mungu ndiye ninapaswa kumtii. Yule Mungu ndiye ninayemtii. Hata Yesu alikataa, alipinga shetani, shetani alipomjaribu. Na hii ni mfano mzuri kwetu. Ukisoma Mathayo 4 shairi la 3 hadi la 11, Yesu aliambia shetani alipomjaribu kumwambia ageuze jiwe iwe chakula, iwe mkate. Yesu akakataa, akajibu, imeandikwa hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Ilikuwa jaribu kwa sababu Yesu alikuwa amefanya siku 40 bila kula chakula. Shetani anakuja ndani ya njia ambayo anajua hapa nitamuweza kwa sababu iko na njaa. Njaa isiache unafanya dhambi. Yesu alishinda njaa. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha jiwe iwe mkate. Lakini kwa sababu ni shetani ndiye alisema ile, Yesu akamjibu shetani, siwezi kufanya hivi, siwezi kukutii wewe. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Ya pili, akasema, shetani akasema, ujitupe chini, malaika watakutoa, usijikwae. Yesu akakataa, akapingana na hiyo mawazo ya shetani. Akajibu akamwambia, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Shetani hakuchoka. Ya tatu, shetani akampeleka. Shetani akamjaribu tena akamwambia, nitakupa hizi falme zote za ulimwengu na utukufu wake kama ukianguka chini na kuniabudu. Shetani anataka watu wamwabudu, naye anapenda aabudiwe kama vile Mungu, na hii kiburi ya kumwabudu ndiyo iliyoacha na kataa kutimiza mapenzi ya Mungu mbinguni. Akapenda naye waanje kumwabudu. Hii ndiyo kiburi cha shetani. Anataka watu wamwabudu. Hata aliambia Yesu, uanguke chini ukiniabudu nitakupatia hii ulimwengu, falme za ulimwengu nitazikupatia na utukufu wake wote. Watu wengi wameanguka juu ya jambo hili ndani ya ulimwengu. Wanapenda utukufu, wanapenda ufalme, wanapenda mamlaka, wanataka ulimwengu wote. Watu wameanguka, lakini Yesu alijibu, akakataa, akamwambia, ondoka, kwa sababu imeandikwa, uabudu Bwana Mungu wako, umtumikie yeye pekee. Ndugu mpenzi, tunapaswa kumtii Mungu yeye pekee na kumtumikia yeye pekee. Hii ndiyo maisha ya utakaso. Unakataa dhambi inapokuja katika maisha yako, unaikataa ukijua ya kwamba wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, umekuwa safi. Kwa hivyo maisha yako unakataa dhambi. Hii ndiyo utakaso. Ukijua kwamba unavaa nguo nyeupe, hauwezi kukaa kwa nafasi yoyote. Ukijua nafasi hii iko na uchafu, hauwezi kukaa mahali pale. Hii ndiyo utakaso. Na ikiwa wanaweza kukutupia uchafu na haukutaka, mara moja unataka usafishe ile uchafu. Hii ndiyo utakaso. Kama kitu kidogo kinaweza kuingia katika maisha yako ambacho unaona kinaharibisha utakatifu wako, unakiondoa mara moja, na hii ndiyo kujitakasa. Somo letu lilisema ya kwamba tujue jinsi ya kushinda majaribu, na majaribu haya yanaletewa na huyo ibilisi. Neno ambalo tumepata ni ujumbe ambao uko wazi. Ili kuweza kushinda mashindano ya kiroho, majaribu, lazima tumtii Mungu. Lazima tujiweke kwake, tujiache kwake, tujisumetre kwake na kumkaribia kwa moyo safi, kwa njia ya kujitakasa, kutakasa moyo na viungo vyetu vyote vya mwili wetu. Huu ni mwito kwako wewe muamini, ili ulinde imani yako na ujiweke katika nafasi ya kupata neema kwa Mungu kwa kuweza kushinda wakati majaribu inapokufikia. Hii ni mwito hata kwa mimi, ili nilinde imani yangu na nijiweke kwa Mungu niweze kushinda. Ndugu mpenzi, hizo ndizo njia ambazo Yakobo anatuambia ili tuweze kushinda majaribu ya kiroho. Na kila mtu atakayeshinda, Yesu anasema nitamupa kula matunda ya mti wa uzima. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hii ni Ufunuo sura 2 shairi la 7. Asante kufata video yetu mpaka mwisho. Share ukiwashirikisha wengine kwa neno hili la jinsi ya kushinda majaribu. Asante na Mungu akubariki.